As Salaam TV, amani ya Waislamu.
Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kumwambia katika Al-Qur'anul Karim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na katika aya nyingine huku akisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Katika aya moja akimsifu kuwa ni rahma, katika aya nyingine akisema kuwa ni rahim. Lakini lau tutaingia katika ala za kufahamu aya kama hizi, tutafahamu maana ya rahma ya mtume ni nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutilia mkazo sifa hii ya kuwa mtume ni rahma kwetu, na rahma hii ni zawadi ametupatiwa, kama mtume alivyosema, innama ana rahmatun muhda. Mola alimsifu bilmasdar, na twafahamu sana taukidat ambayo kwamba ziko wakati unapomsifu mtu kwa masdar. Pana ukumsifu mtu ukasema ni rahim, na mtume amesifiwa hivyo, lakini vilma viwili hivi vilivyopambana, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, twapata ndani yake kufahamu shumuliyatur rahma, ule namna ya rahma ilivyotuenea ya mtume, si kutuenea sisi peke yake, bali ni ulimwengu mzima umeenewa na rahma ya mtume, kwa sababu Waislamu hatakani tufikirie kuwa hii rahma kutuletewa sisi mtume ni rahma yetu peke yake. Leo tutapata taarifu ya alalamun ndio tutafahamu rahma ya mtume imeenda mbali kiasi gani. Firaun alipomuuliza Nabii Allah Musa, qala Firaun wama rabbul alamin, nini hiyo rabbul alamin? Nabii Allah Musa katika hikaya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu asema nini? Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Alalamin ni as-samawati wal ardi wama bainahuma. Na tutaona ashabu tafasir, hata tafsiri ya Adwaul Bayan Muhammad al-Amin al-Shinqiti, ukienda kusoma al-alamu utaona al-alamu kullu ma siwa Allah, kila ambaye si Mungu ndo al-alam. Al-alamina ni kila ambaye si Mungu, kuanzia waliopita mpaka leo. Sasa Mungu anaposema kuwa mtume ni rahmatun lil alamina, maana yake mwenye mtume ni rahma ya as-samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuwa rahma ya mtume imefikia kila kiumbe.
As Salaam TV, amani ya Waislamu.